Uhali gani ndugu mtazamaji wa Sky2 TV na KMTV Tanzania. Kwa mara nyingine tena tuko maeneo fulani ya Tabata Segerea, ile eneo linaitwa Chama. Okay, nipo Chama. Leo nimekuja kuweza kutembea hapa kwa dada yangu, naweza kusema sister yangu. Huyu ni kwangu naweza kusema ni mtu mkubwa sana, lakini natumai hata kwako mtazamaji ni mtu mkubwa sana. Mpaka hapa sura ushamfahamu, lakini vizuri utamfahamu zaidi ya mwenyewe akijieleza. Bila kukosa kusubscribe, kulike na comment channel hizi. Mimi mtangazaji wako Hassan Mpate, ungana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Habari za siku.
Namshukuru Mungu nzuri.
Okay. Mi binafsi ninakufahamu vibaya mno, lakini baadhi ya watazamaji pengine wamekuona sura lakini wanasema "Ai, anaitwa nani yule?" Hebu naomba kwanza waambie watazamaji, wakumbushe kwanza naitwa nani?
Okay, mi naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji wa filamu hapa Tanzania. Pia ni balozi wa wanawake na watoto wanaishi katika mazingira magumu. Ni producer, mfanya biashara na vitu vingi, lakini mwisho wa siku naitwa Wastara Juma, wa almaarufu Wastara wa kama watu walivyozoea kuniita.
Hapo ndipo nilikuwa napataka mimi. Unajua mimi binafsi nilizoea kusema au kukuita Wastara Juma. Kiukweli nilizoea sana kwa sababu enzi hizo, I say, nitaongea baadaye kidogo. Hebu niambie kwanza habari za siku.
Tunamshukuru Mungu nzuri.
Ndio. Habari zinasemaje, habari za huku kwenu Segerea?
Huku kwetu kupo kama unavyokuona kumetulia, hamna kelele, kelele ni za magari tu.
Okay. Bila shaka watazamaji wetu wa KMTV na Sky2 TV wanataka kujua mengi sana kupitia kwako. Lakini kabla hatujaanza katika maongezi yetu, tupo kwenye wakati kidogo mgumu, tunasema upande mwingine tunasema ni wakati wa majonzi. Natumaini kwa Tanzania nzima na kwa dunia nzima. Tumepotelewa na kipenzi wetu, rais wetu mpendwa John Joseph Magufuli. Binafsi natumai hata wewe litakuwa limekugusa. Hebu waambie watazamaji, umeupataje msiba huu mkubwa ambao umesisimua Tanzania nzima? Wewe binafsi umepokeaje ulipoupata?
Kwa kweli, yani mpaka sasa hivi nimechukua muda sana kwanza kuamini hichi kitu. Imenichukua muda, sijui, labda baadaye sana naweza nikaamini kwamba Magufuli kweli amefariki, rais wetu wa Tanzania. Kwa sababu taarifa hii wakati naipata nilikuwa niko ndani chumbani kwangu na naangalia angalia movie.
Okay.
Akaja meneja wangu akaniambia, Wastara, kuna taarifa lakini usishtuke.
Okay.
Nikamwambia taarifa gani? Akaniambia Magufuli amefariki. Nikamwambia wakikusikia wewe watakukamata.
Ulihisi ni utani.
Nikamwambia wakikusikia watakukamata. Unawezaje unakuwa na ujasiri wa utani namna hiyo? Kwa nini useme Magufuli amefariki? Akasema nakwambia kweli, mimi najua wewe unaona kama nakutania, lakini kweli. Nikamwambia sitaki utani huo. Shauri yako, nitakurekodi mimi alafu nikuposti.
Okay.
Kwa nini unasema Magufuli kafa? Akaniambia ingia Instagram kwenye simu yako. Yaani kwanza mikono alivyoniambia vile mikono ikaanza kutetemeka. Akaniambia ingia Insta. Kwa hiyo kila nikifungua naona kama ile simu ilikuwa haifunguki. Kila nikifungua haifunguki, nikazima nikawasha tena. Nilipowasha tu nilikutana na posti ya mtu ambaye namfahamu. Na nimejua kabisa kwamba yeye hakuwa anatania, akasema RIP.
Basi, basi dada yetu, basi. Pole. Msiba ni wetu wote dada Wastara. Piga moyo konde. Bila shaka msiba huu utakuwa umekugusa kwa mambo mengi na pia kukukumbusha mambo mengi yaliyopita. Lakini kikubwa tumwachie Mwenyezi Mungu dada Wastara, na kuomba piga moyo konde, na yote ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wote tunajua tupo hapa, lakini tupo safarini. Tunaomba upige moyo konde. Ndugu mtazamaji, natumai mengi sana ambayo yamekugusa kutokana na mazungumzo aliweza kuzungumza. Hebu tumwachie Mwenyezi Mungu dada Wastara, nakuomba.
Alhamdulillah.
Yeah, sisi ni Waislamu. Pole sana. Pole sana. Pole sana.
Ngumu sana kwangu.
Pole sana dada Wastara, pole sana, tuko pamoja.
Mwenyezi Mungu katuumba sisi sote tupo duniani.
Kwa sababu nilijiona ni mtu mwenye bahati sana.
Basi basi.
Niamini katika wasanii wote mimi ndio nilikuwa msanii wa kwanza kuongea na Magufuli kwenye simu. Ile sauti hainitoki.
Pole sana. Pole sana, pole sana, pole sana, pole sana. Ndugu mtazamaji, uchungu huwa haufichiki. Natumai unaona jinsi gani dadangu Wastara jinsi anavyomwaga machozi. Yote ni kwa sababu ya upendo wa rais wetu mpendwa John Joseph Magufuli. Tunakuombea Mungu akulaze mahali pema peponi. Wastara, hebu naomba kidogo, wazungu wanasema fresh.
Naam. Okay.
Yeah, fresh kidogo, tuongee mambo yetu kidogo.
Sawa, hamna shida, tunaweza kuendelea.
Tunaweza kuendelea.
Yeah.
Okay. Kuna kitu kidogo linidokeza kwamba unadili kidogo na masuala ya production, eh?
Yeah, production.
Yeah, okay. Kwa hiyo sasa hivi una wasanii ambao uko nao, una kampuni tuseme.
Nina kampuni ambayo nafanya audio na video, na hapa ulipokuja ni ofisini hapa, sio nyumbani.
Wow.
Yeah. Ni ofisi ambayo mpaka sasa hivi bado tuko kwenye marekebisho kwa sababu ni sehemu mpya hii.
Okay.
Kwa hiyo na audio na video, ambayo na video ni filamu pamoja na video za muziki.
Okay.
Audio ni nyimbo za Bongo Flava na nyimbo zingine zozote pamoja na kwaya.
Okay.
Yeah, kwa sababu tumeona watu wa kwaya kidogo wanapata shida kwenye upande mzima wa audio.
Okay.
Kwa hiyo tumetoa pia fursa kwao. Ni hivyo.
Okay. Kwanza kabla ya yote napenda kukupa hongera za kipekee. Wastara, kama ulikuwa unifahamu, mimi nilikuwa ni mshabiki mmoja mkubwa sana wa filamu zenu ambazo mlikuwa mnazitoa enzi hizo. Nilikuwa naangalia kipindi hicho msanii gani ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu.
Ndio.
Sasa mmoja hapo ambaye nilikuwa nimeona kipindi hicho, I say, ilikuwa ni wewe na marehemu Sajuki. Kwanza ongeleni sana.
Asante, tunashukuru. Yeah, appreciate you.
Ehe. Yes, yeah, namkumbuka. Sasa nataka nijue utofauti wako wewe ulivyokuwa unafanya na utofauti wa wasanii wengine. Kwa nini wewe ulikuwa unafanya vizuri sana? Kwamba sanaa ndio ulikuwa unaijua sana au uliithamini sanaa sana kuliko mambo mengine?
Kwanza cha kwanza niseme kwa sasa hivi na hata enzi hizo, sanaa ni kazi.
Okay.
Unaambiwa mtu ambaye asiyeheshimu kazi na asile.
Yeah.
Yeah. Na kitu kingine katika sanaa hii hatufanyi watu wawili tu. Watu wapo wengi sana. Kwa hiyo kwanza unahitaji uache jina lako katika hii dunia.
Okay.
Unapokufa hawezi asitokee mtu kama wewe. Atokee mfano wako tu, lakini sio kama wewe. Kwa hiyo ukishaelewa hivyo lazima utaitafuta karakta yako. Na ukiipata karakta yako utaitumia vizuri. Yaani kama ni kuperform utaperform vizuri ili leo na kesho ukumbukwe. Kwa mfano kama hapa wewe unakumbuka kwa sababu nilifanya vizuri. Na mimi maisha yangu yote ninapofika kwenye kazi, kamera iyapo, natakiwa kushuti na iheshimu sana kazi yangu. Na najitahidi nifanye vizuri, na ikiwezekana hata kama director kaja juzi tu, yani kaingia kwenye industry juzi, mimi nimekaa muda mrefu na naweza kudirect, basi lazima nitamuuliza, vipi umeipenda hiyo? Naomba hebu nirudie tena, labda nitafanya vizuri zaidi. Sioni tabu kurudia hata mara 20, mradi yule mhusika mwenye kazi yake arizike. Yani ina maana mwenye kazi yake ni director, na hata mimi marehemu mume wangu ndo alikuwa director anasimamia. Kwa hiyo hivyo ndivyo msanii anavyotakiwa kuwa. Yaani sio msanii unashuti mara ya kwanza, ya pili, ya tatu umekasirika.
Yeah, ni kweli.
Msanii tamani kufanya kitu kizuri, tamani watu wakujue kwa kazi yako, mtu asikujue kwa uzuri wako wala kwa shepu yako. Mtu ajue kwamba huyu kweli ni muigizaji, huyu kweli anafanya sanaa, kwa sababu mwisho wa siku sisi kuigiza sio kama tunaigiza, yani kama tunafanya ngonjera. Nikisema ngonjera, mtu tu anatengeneza sauti, anaimba, akimaliza anarudi kawaida. Hapana. Kuigiza tunachukua maisha halisi ya yule aliyekuwepo pale wakati huo. Kama mimi naitwa Sofia, natakiwa nimvae Sofia ambaye anaishi sasa hivi, yuko nyumbani kwake, anaishi kawaida tu. Kwa hiyo na mimi niishi kawaida kama anavyoishi Sofia, nisi pretend, nisiigize. Labda Sofia alikuwa anaongea taratibu, mimi niongee haraka haraka. Sofia alikuwa anaenda kwa malingo ya staili hii, mimi niende tofauti, yani kwamba niende kwa mbwembwe zangu. Hapana, natakiwa nivae character. Na hicho ndio kitu ambacho pengine mimi naweza kusema nilikuwa nawashinda watu wengi, na mpaka sasa hizi naamini bado nitawaburuza tu.
Kwa wakati wowote nikiwa mwigizaji mpaka kuzeeka kwangu, basi hakuna mtu ambaye anaweza kujua siri zangu za ndani, kwa nini naweza ku play part yangu napokuwa kwenye filamu.
Okay.
Mimi ni Wastara, nitabaki kuwa Wastara maisha yangu yote. Kwa hiyo hakuna kitu kipya katika hiki dunia kitaumbwa kwa ajili yangu tu ambacho kinaweza kikabadilisha uhusika wangu, kwa maana labda matatizo. Utasema haya matatizo mapya nimeyapata mimi. Hakuna. Maumivu ni yale yale, matatizo ni yale yale, jinsi tu mwenyewe ya kupokea. Kwa hiyo unakuta watu wengi labda walikuwa wasanii, wana pesa, wanaishi vizuri, alafu end of the day kile kitu kinaondoka. Na kinapoondoka basi yeye atabadilika sana. Tofauti kubwa sana niko nayo mimi pengine na wenzangu, kwamba mimi kitu chochote kinapokuja kizuri au kibaya ninakipokea, kinakuwa rafiki yangu. Matatizo sometimes unafanya rafiki yako kwa sababu yasikuumize, yasikupoteze, yasikuangamize. Kuna watu wanakula hadi madawa ya kulevya, watu wanakuwa wezi, watu wanafanya ukahaba kwa sababu matatizo yanawazidi nguvu, matatizo yanakuwa juu yao. Sasa tofauti, mimi najiamini, naridhika na kila kitu, na confidence, nasema mimi ni mimi, chochote nitakabiliana nacho. Kwa hiyo hii ndio siri kubwa ya mtu aweze kubaki vile vile kama.
Okay, asante. Wakati tunaelekea mwishoni wa kipindi chetu kuna mawili matatu ya kuuliza. Kwanza nataka nikupe hongera kwa upande wa niseme mwanamke, upande wa mwanamke kwa kuweza kushindana na hizo changamoto ulizozipata. Lakini pili na kuunganisha hongera zako na leo tumemwapisha au ameapishwa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan kaapishwa. Kwa hiyo upande wa kina mama tunasema hongereni sana.
Tunashukuru.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hebu tuende sasa, umejisikiaje leo Mama Samia kuapishwa ikiwa kama mwanamke wa kwanza Tanzania kushika nafasi ya urais? Wewe upande wa kike umejisikiaje kwanza?
Yaani ni kama hivi, nilikuwa na baba na mama. Halafu baba akafariki, kaniachia majonzi. Mama akapotea. Yaani simuoni mama, halafu ghafla namuona mama anakuja na furaha. Mfano wake unaelewa? Maana yake ni kwamba tumekuwa kwenye majonzi ya msiba. Alikadhalika najisemea mwenyewe. Yaani kwamba kila kitu kwangu siwezi, yani kisiwezi chochote. Yaani na kwamba nikijifungia ndani ni kulia tu. Lakini niliposikia kwamba Mama Samia anaapishwa, nikaona tena leo ameapishwa, imenipa faraja, yani kwamba aha, kumbe baba akiondoka kuna mama. Yaani ndo mfano wake kwamba baba kaenda, lakini yuko mama ambaye tunaamini kabisa yeye ni mzazi. Mzazi huwa hashindi, tunasema tembo hashindwi na mkonge wake. Kwa hiyo mzazi kama mzazi hatoshindwa kutulea sisi watoto wake, maana Watanzania ni watoto wake. Kwa hiyo mimi nina furaha kwa sababu niliwish atokee mtu ambaye ana upendo, atokee rais ambaye ana upendo. Akaondoka rais mwenye upendo, basi angalau atokee mwenye upendo. Lakini yani ile wishing yangu imekuwa kweli kweli, kwamba kwa sababu mimi sijui taratibu za siasa wala nini, sikuwaza kwamba kuna kumbe baada ya rais kuna makamu wa rais anaweza kuwa rais. Sikukiwaza hicho. Baada ya kuona ndo nikaona basi at least tunaweza tukapumua. Na of course hata mimi nilivyoona kile kiapisho anachopewa Mheshimiwa Samia Suluhu, yani pumzi kama zilikuwa zimebanwa hivi zikashuka. Yeah, niseme ukweli na naamini kwamba mengi aliyofanya Magufuli alikadhalika hata Mama Samia anaweza kuyafanya, na ni furaha kubwa kwa sababu katika nchi yetu hatuna historia ya kuongozwa na mwanamke, ndio mara ya kwanza. Lakini mara ya kwanza tumechaguliwa rais muhusika ambaye anaivaa hiyo karakta, anaivaa hiyo nafasi na ataitendea haki. Kwa hiyo hilo mimi binafsi imenifurahisha, na washukuru pia wote wenye waliokubaliana na maamuzi hayo. Kikubwa tunatakiwa tumuunge mkono Mama Samia ili aweze kufikisha malengo au aweze kumaliza vile ambavyo marehemu Mheshimiwa John Pombe Magufuli alivyoviacha, basi na yeye aviongoze vizuri. Lakini hii yote kwa ushirikiano wetu, kwa ushirikiano wa baraza la mawaziri na wabunge na kila muhusika katika sekta ya siasa, basi wote tunatakiwa tumuunge mkono huyu mama na tumsaidie.